Bakaya kwa shikudonu ukaremwa unaanza yosima yivwa sanga uchalala. Huna muda na mtoto wa kumwambia mwanangu, njia ni hii, hii sio njia. Uchishiba uchitandani. Wenda uza pia Salimu Arere. Imetoka hiyo. Sasa wazazi wanakosa muda na watoto wao. Hamfanyi kamkutano kadogo angalau mara moja kwa wiki. Leo niko na mkutano wangu wa familia yangu. Mkwaza ngusagala vano, anangu zoni vano. Utajua baina ya wewe baba na wewe mama ni nani anaenda kombo na mtoto.
Kwa majina naitwa Amina Bakari Gakuria. Kwa leo tumefurahika kutembelewa na shirika hili la Samba Sports. Tumeongelea kuhusu maneno mengi pale kuhusiana na malezi ya watoto wetu.
Tumejadili kwamba ni sababu gani ambazo zafanya vijana kupotoka, na vile vile pia tumeangalia suluhisho lake.
The Shared Future project is doing good in the phase 3, where positive parental dialogues is one of the ways of strengthening the community and making sure the upbringing of children in this community becomes good. It also emphasizes on the importance of cooperation between both parents in the community in bringing up the children to better people in the society for the productivity and upgrowth of the community.
Tukasema kwamba sababu ya kwanza ya vijana kupotoka ni wazazi kuwa mbali na watoto wao.
Haki za watoto serikalini. Hizi pia zinachangia. Wakati gani? Wakati yule mtoto umempunish pale nyumbani, akikimbilia kule kwa ofisi za chief, pengine akieleza, alafu kuna zile mashirika za haki za watoto wakiingilia, unapatikana wewe mzazi ndio uko na makosa. Ya tano ni ushirikiano baina ya wazazi wawili. Huu ushirikiano baina ya wazazi wawili unakuja pale wakati baba anataka amesema kitu fulani ambao yeye amemkataza mtoto, lakini mama bado anamtetea mtoto wake, ya kuwa mimi sitaki ufanye hicho, lakini anaonekana pale mama yeye na mtoto wake na anafanya mambo yake.
So ni wazazi tujitahidi kutokana na watoto wetu. Watoto wetu sisi wazazi ndio ambao ni tuwe ngangari nao kufikia mpaka saa hizi, kwa sababu hatuwezi kusema mtoto anaharibikia wapi. No, ni mtoto anaharibikia kutoka nyumbani, na kutoka nyumbani ni wazazi.
Na mitandao imezidi, imeachiliwa masimu, mpaka mtoto mdogo wa miaka 7 ana simu. Sasa akiingia kwenye mitandao ndio anapotoka, kwa sababu wenzetu wana mambo mengi ya kufanya, lakini sisi tunakuwa sasa tunaiga wale wengine.
Tuko katika jamii ambayo sahii mambo yamezidi kubadilika, na hata tukisema nini, kama dadangu alivyosema, tutakesha kila siku, lakini hatutakimaliza kabisa, lakini tuna uwezo wa kupunguza.
Kwa hivyo wazazi tuwe sana makini na watoto wetu. Sisi ndo ambao ndo tuangalie watoto wetu, watoto wetu wanaenda vipi, watoto wetu wanafanya nini, watoto wetu wanakaa wapi, watoto wetu wanafanyaje. Ni sisi wazazi ndo tuwajibike kwa watoto wetu.
Yule ambaye anaweza kunisikia achukue mifano. Mimi ni mtu mzima, ni over 70 years, lakini ninaona tunaanguka sisi kwa nchi, tunaanguka kwa sababu young people ndio mwanzo wa maisha ya nchi, na tukiwadharau waangamie, tutakuwa tumedharau nchi nzima kwa jumla. Na mazungumzo yalikuwa hapa, yamezungumzwa mambo mengi mazuri mazuri mno sana tu, kwa sababu kama ni ulezi, wazazi ndio wanapotosha nchi na watoto. Zamani tulikuwa tuko na mafunzo kama wengine amezungumzia katika grupu kwamba tulikuwa hapa kwetu kulikuwa kuna kitu kinaitwa Rome, ambao Wakamba wanasema dhome na wengine. Ilikuwa ile ni kuweka watoto karibu, kuwaeleza mabaya na mazuri. Sasa hivi kwa sababu hatuna hali hizo, imekuwa hali zetu za television. Basi tuwe na mwongozo mzuri, situwaachilie tu watoto.
Kwa hivyo tumefurahikia na kutokana na watoto wetu lazima tuwe imara.
Tumejifunza ni tuwe imara na watoto wetu kutokana na mambo yote ya mihadarati, mambo ya mambo na internet, watoto kuwa wanaharibikia na internet, mambo ya mihadarati, mambo ya magroups ambayo yanafanyisha watoto wanakuwa watovu wa nidhamu. Yote haya ni sisi wazazi ndio ambao tuwajibike ili tuwaeke watoto wetu kwenye malengo mazuri ama kwenye malezi mazuri.